Cha walimu nchini KNUT sasa kinataka kufutiliwa mbali kwa matokeo ya mtihani wa KCSE yaliyotolewa na waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i tarehe 29 mwezi uliopita wa Disemba mwaka jana. Mwanahabari Sycilia Wakesho anaripoti kwamba baadhi ya washikadau katika sekta ya elimu wanapendekeza hoja ya kukagua upya mpangilio wa alama katika kila somo, ila wakasema kwamba shughuli ya kusahihisha ilikuwa shwari.
Takriban wiki mbili tangu waziri wa elimu kutangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa KCSE, chama cha walimu nchini KNUT kimetilia shaka mchakato mzima uliotumiwa katika kuyatayarisha matokeo hayo. Kupitia barua hii inayoangazia baadhi ya mapungufu hayo na iliyonakiliwa kwa ofisi ya Rais, Wizara ya Elimu na hata Baraza la Mitihani nchini KNEC, sawa na spika wa Bunge la Taifa na lile la Seneti, KNUT miongoni mwa masuala mengine imetilia shaka mfumo wa kuratibu alama kwa kila somo, ukipenda grading, uliotumika, ikisema ndilo jawabu la uwepo wa alama nyingi za A kwenye masomo ya kijamii ikilinganishwa na ukosefu wa alama bora kwenye masomo ya sayansi na Kiingereza. Hali wanasema ilichangia pakubwa katika matokeo mabaya miongoni mwa wavulana ikilinganishwa na wasichana. Sasa wamelitaka baraza la mitihani nchini kueleza kinagaubaga kilichokuwa tofauti kwenye mchakato mzima, kando na kuwa visa vya udanganyifu vilipungua. Tom Kim, mmoja waliokuwa wakisahihisha mtihani wa mwaka uliopita, anakubaliana na hoja ya KNUT kwamba mfumo wa kuweka viwango ulikiukwa, ila akasisitiza kwamba hakukuwa na tatizo katika shughuli ya kusahihisha mtihani huo.
How was this paper performed? How can we create this? If mathematics, for example, we had so many students who scored below 60%. They can even say that anybody who scored 50% in mathematics is going to be given an A. It never happened because you realize that marking ended on a 25th of December. That was on Sunday. Let's say results were processed on Monday and Tuesday, and by Wednesday the results were ready.
Waziri Matiang'i alipotangaza matokeo hayo mwezi uliopita, alisisitiza kwamba yalikuwa kamilifu. Sycilia Wakesho, KTN Leo Wikendi.